Ni kambi ya mtu mmoja Dar es Salaam Stand Up. Ameamua kuingia akiwa peke yake na watoto wake
Wa Bongo.
na Ndame, sijajua ni nani ambaye yuko, sio Ndame. Inafurahisha.
Red corner ni Dullah Mbabe, Simon Tcheta. Na kutoka blue corner ni bondia kutoka Lilongwe, Malawi, Simon Tcheta.
Usipige ngumi chini ya mkanda na nyuma ya kichwa. I wish.
Dogo usije hapa.
Ije.
Hataki kuchelewesha.
Tuangalia kama ni super power kweli, kwa sababu wote watakuwa wanatumia power. Dullah naye mtu wa power, huyo naye power.
Anaonekana anatumia jeb zake vizuri kumweka mbali.
Ya.
Oi. Unaona hayo mambo hayo?
Super Power anakutana na Abdallah Pazi.
Hapo ishakwisha hapo.
Kakutana tayari, ya kwanza katishwa.
Dullah amemkaribisha na tumbo kwanza.
Huyu jamaa Dullah anapiga tumbo sana huyo.
Dullah leo kasema anaua.
Huyo.
Leo hataki kurudi nyuma Dullah. Dullah Mbabe kutoka Tanzania mwenye bukta ya rangi nyeupe, Simon Tcheta kutoka Malawi mwenye bukta ya rangi nyekundu. Anataka mweke mbali ili arushe ngumi, na Dullah ameshagundua kwamba huyu ni mrefu, mimi ni mzoefu, wewe usiniwekee bega. Dullah ameshazoea kucheza mapambano mengi, kwa hiyo anajua watu wa kimo hiki nini
Mengi.
Ya.
afanye nao.
Yaani huyu naye atapigwa tumbo mpaka atapagawa. Huyo.
Sio mchezo.
Balaa hili. Mimi simpingi huyu. Huyu Dullah jamani hafai, atamuua kweli kama alichosema. Hey, huyo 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 anaua, hey, kadaka.
Huyo kacheza tayari, huyo tayari anataka kudondoka. Tayari kamdaka. Kashapoteza nguvu kabisa. Dullah inaonekana power, ana nguvu sana Dullah.
Dullah ana power sana yani. Umeona miguu ile ilikuwa anacheza singeli.
Unaona kacheza. Kutana na ngumi nzito.
Odala panchi. Hey.
Dullah Mbabe anamwambia Kidunda ulitangulia.
Naona kabisa Malawi anaonyesha uoga, kashaanza kuonyesha uoga.
Ngoja na
Hiyo ndio siri mbaya ya kimchezo.
Ana mimi nakwambia
Ukianza kuonyesha uoga kabla, ukianza kumwogopa adui kabla ya round za mwanzo tu. Kwa sababu unampa moyo.
huyo.
watoto wa Dullah Mbabe wakimchungulia baba yao.
Yaani wenyewe wanaona baba anaua leo. Huyo. Hey, hey. Ile naona muda huu ile tahadhari aloitoa Dullah naona anataka kuitimiza.
Malawi kashaingia uoga. Malawi kashaingia uoga. Ya.
Na kwenye upepo Dullah yuko vizuri.
Na yuko kila kitu yuko vizuri Dullah. Huyo, huyo, hey, balaa hilo umeona?
Tayari kakaa.
Ya kwanza hiyo
Hilo balaa hilo.
cha ulembo bwana kapiga na magoti kaifuata na nyanyuka naye mpaka juu. Yaani ungeipata shot yote ile. Kaulembo kaanza naye magoti, hapo kainuka. Sekunde zinakwenda.
Mama, hapo tena sijui kinatokea nini hapo.
Hiyo nyingine. Hiyo Dullah anaua.
Hey, huyo.
Dullah anataka kuua. Anapiga kila sehemu.
Hey! Hataki tena. Hataki tena. Huyo ndo Dullah, huyo ndo Dullah Mbabe.
Haendelei, hawezi kuendelea.
Pambano limekwisha. Pambano limekwisha.
Ndio.
Hataki shida, Malawi hataki shida.
Mtoto wa Dullah anacheka bana.
Naona shemeji yetu anatoka.
Ulisema unamuelewa sana Dullah.
Namuelewa sana Dullah.
Dullah ametimiza kwamba dharau alizozifanya sasa hataki.
Hataki. Yaani nimeamini kweli hataki dharau. Na mimi siku zote namwamini Dullah Mbabe.
Ya.
Yaani wewe nipe lakini mimi nakuja.
Ana nguvu za kutosha, ndio kitu kinachofanya nimwamini. Na anajua.
Hiyo.
Sasa
Leo wacheza singeli, wacheza nini, Wazaramo leo wako vizuri kabisa.
mwanangu.
Ngumi
Sio poa.
Ngumi ingempata ile.
na ngumi yake sio poa.
Ingempata ile angekuwa kweli leo.
Angemuua yule.
Ule upepo ile ngumi ameona kwamba bora akae chini.
Ya.
Bora kae. Na akasema sitaki tena.
Sasa hapo Dullah ngoja akamsikia akiojiwa. Amemaliza shughuli sasa, kashachukua fungu lake.
Ndio hapo sasa unapoona kwamba mazoezi unafanya mazoezi miezi mingi afu pambano dakika 0 ushamaliza. Unaweza kujilaumu bali nilifanya sana mazoezi.
Hizi
Kweli. Lakini unajikuta yale kumbe mazoezi yako uliyoyafanya ndio yamekuponya. No, naona mtu alikuwa anacheza singeli pale. Panchi kali.
Sio mchezo.
unaweza ukaona kama utani.
Ya.
Unaweza kuona kama utani. Hebu niambie kwa sababu watu wengi wamekaa. Kuna mtu nilikuwa nakwambia Ujugu.
Yeah.
Ujugu Arena huko kuna mtu anaitwa Ujugu. Yeye watu wake ndio hawa, Kidunda anamsubiri Mfaume. Lakini ngumi hii Huyu jamaa anaitwa Super Power. Hii ngumi aliyopigwa inaitwaje? Hii ngumi ambayo kairusha Dullah.
Hiyo kapigwa light.
Imezidi.
Okay, hiyo Dullah kampiga light ndio kaenda chini. Na jamaa kaona kabisa Dullah ana nguvu. Ndio maana hata jabu yake ikawa baadaye haitoi, akawa jabu anapiga nusu.
Kwa mujibu wa maamuzi ya majaji, mshindi kwa njia ya knockout kutoka red corner, Dullah Mbabe. Watu hawataki maneno, watu wanataka nini? Watu hawataki maneno, wanataka nini? Mawe.